Eh, hapana, sidhani kama leo nitatoka kabisa. Sidhani. Niko tu, niko nyumbani. Eh, maanake mi nikipataga ofu stoki ya kikao. Kwani usije hapa nyumbani tukafanya hicho kikao hapa, tukachoma choma nyama hapa, tukanywa hapa. Kwani siwe hapa nyumbani? Eh, alafu hata hivyo mimi si nina ugeni hapa, nina shemeji yangu eh. Ya, niko na kaka yake Elini. Ndio. Ndio niko naye hapa nyumbani, sijajua anaondoka lini, lakini kabla hajaondoka lazima apate zile good moment za shemeji. Unajua ile mkikaa wote mnapiga stori, mnakunywa, mnachoma nyama pamoja. Hata akiondoka anakuwa feeling fulani anayo kwamba shemeji alinipokea vizuri. Basi wewe ukiwa unakuja utaniambia, na kama utakuja na washikaji basi pia utaniambia ili niongeze ratiba, si unajua. Haya, nakutegemea. Haya, poa. Ah, mzee, nikajua bwana bado unagaragara bwana.
Ah.
Mm.
Eh.
Maanake nimeshtuka pale nikaona chumbani kwako bado pamefungwa, nikasema au jamaa atakuwa bado yuko busy. Usingizi.
Ake ukweli nilikuwa nimechoka.
Eh.
Nimechoka kweli, yaani pale nimeamka mwili wote kaa nimepigwa.
Mm. Safari hizo, safari hizo. Na hapo bado hujaanza kufanya safari kubwa kubwa, sababu hapo nataka, sijajua lini unaondoka, lakini nitamani weekend hii twende shamba ukapaone shambani kwetu.
Mm.
Eh, manake pia hapa hata sisi tuna mashamba yetu. Sije ukajiona umetoka shamba ukajua sisi hatuna mashamba, tuna mashamba yetu. Kwa hiyo kama utakuwepo hadi Jumamosi, utaenda kuyaona mashamba yetu, mifugo ipo kule. Maanake hapa si unaona vitu adimu adimu, hamna kuku, hamna mbuzi, hamna ng'ombe, lakini mifugo yote iko shamba kule.
Mimi nipo, mimi kusema kuondoka hivi haraka haraka sio kweli.
Eh, eh,
Mimi nipo.
ndio. Ah, kwa unaweza ukawepo wiki hii yote.
Nipo nipo nipo, yaani unaweza kukuta zaidi hata ya wiki, kwa sababu pale kama vile naona chumba changu kiko free, unaona niko mwenyewe.
Wapi nyumbani?
Si hapa kule nyumbani kule nimewacha madogo madogo wanakaa kwa chumba changu.
Ah, ah, chumba ulichokuwa unazungumzia ni hapa.
Eh, mimi sasa sitaki tena mimi mimi sitaki tena saizi kwenda kijijini.
Ah, eh, ah, yala urudi tena.
Ah, mna shamba sitaki. Eh, saizi hapa nataka nipambane pambane na kuna kiaidia fulani hivi nimekutana nacho mtandaoni.
Eh.
Hiyo kiaidia nimeona kwa sababu jana ndo maana nimechelewa kulala usiku. Nikakisoma vizuri nikaona kabisa kinaweza ikanisaidia, ni cha biashara.
Ah, ah, ile simu umeconnect na wifi.
Yes.
Kumbe unaweza kutumia smart.
Ah, sasa mimi si nilikuwa natumiaga Facebook na nini eh.
Ah, see. Kwa hiyo jana ukakesha jana.
Kwa hiyo nilikaa tu muda mfupi lakini nikaangalia angalia nikutana na biashara mule.
Eh,
Nikaona kabisa ile biashara kwa mfano kukuletea wazo.
eh,
Kama tunaweza tukasaidiana, basi mimi naweza nikanani maisha yakabadilika.
eh. Wazo likoje hilo?
Maisha yakabadilika. Kwa sababu ile biashara ni mtaji wake mdogo ni kama milioni 5 hivi.
Mm, milioni 5.
Milioni 5. Sasa nikaona kwamba na wewe hapa milioni 5 sio kitu cha kushindwa.
Yaani mtaji mdogo hiyo milioni 5.
E, milioni 5.
Ambayo biashara gani?
Ile biashara ni kwamba naenda kuchukua samaki, sawa eh?
Eh,
Nachukua samaki kule nani ufeli, nakuja napeleka sokoni, kwamba napeleka soko la Vingunguti, labda napeleka nani Tandale, labda napeleka Kariakoo, samaki kama na supply hivi na Morogoro kidogo eh.
eh, eh, eh,
Sasa ile biashara jinsi nilivyoiona na mimi kidogo si mtaalamu wa uvuvi mm.
eh,
Ile biashara naona kabisa itaniletea manufaa kwa muda mfupi sana, kwa sababu kwa samaki mmoja kama nikimnunua shilingi 1,000 nikimuuza shilingi 2,000, kwa hiyo napata faida nusu kwa nusu.
eh,
Kwa hiyo nikiwa na mtaji wa milioni 5 na uwezo wa kupata milioni 10.
eh. Ah.
Eh, sasa hebu niambie, mara mwaka
Kwani usingeanza na mtaji wa 50,000 huu ukapata 100,000?
50,000
Eh,
unatakiwa ufanye biashara serious. Unajua ukiwa unatengeneza mazingira ya biashara, kama umetengeneza banda lako hapa na ukaweka samaki, mtu aone kabisa kwamba yes, huyu mtu yuko serious.
eh, eh,
Hata mtu anayepita kule anatamanishwa na yale mazingira yaliyokuwa pale, lakini unakuwa tuna vifungu viwili vitatu, watu wanaona kama wewe bado unajitafuta.
ah, mm,
Eh, sasa na mimi nikaona kama wewe shemeji yangu hivi vitu kama milioni 5 hivi milioni 6 sio kitu ambacho cha kuweza kunifanya mimi nikakosa kufanya biashara kama hiyo.
mm, ndio.
Na kingine kwamba unavyoweza kunisapoti mimi nakuwa naokoa kijijini. Sababu unajua kule kama mama Anatuangalia mimi na dada.
Ndio.
Dada hapa akitumaga kihela kidogo ndo mama kule ana nani. Kwa hiyo sana mimi nimekuja huku na mimi unichezeshe
Na vipi kama ikifeli?
kwenye kufeli. Kufeli naamini siwezi kufeli.
Kama ikifeli,
Sasa vitu vya kama hivi huwaga vinatokea huko, lakini sisi tunachowaza,
ndio maana nikasema katika plani yako, kwa nini umeanza kwenye high budget? Kwa nini usingesimama kwenye low budget ili kuangalia hiyo biashara mwenendo wake ukoje? Kwa sababu mimi siamini kama ushawahi kufanya hiyo biashara ya samaki kwa milioni 5. Sidhani kama ushawahi kufanya hiyo biashara. Ina maana wewe umesoma mtandaoni, umeona mtandaoni, umepata kumotivate ufanye hilo jambo. Ndio maana nakwambia ni heri ungeanza na mtaji mdogo ili uone mzunguko wake. Ule mzunguko ndio utakusaidia wewe kufanya jambo kubwa zaidi.
unajua kwa maelezo yalivyokuwa pale mtandaoni, sawa, wameandika vizuri sana.
Eh, eh,
Kama nazingatia yale maelezo, kufeli haiwezekani.
eh. Kama unazingatia maelezo. Sasa yale maelezo, una uhakika maelezo ni ya Tanzania? Yaani aliyeandika kuandika Kiswahili sio changamoto.
Ah, wameandika Kiswahili.
Unajua changamoto, watu wanaotueleza vitu ni watu waliofanikiwa. Kwa wanaeleza kwenye njia zao, sio njia zako. Sijui unanielewa? Kwa sababu mtu anazungumza biashara hiyo jinsi anavyoifanya.
Nakuelewa.
Kwanza umeona amezungumzia Morogoro, sio amezungumzia wapi, amezungumzia wapi, hajazungumzia transport hapa, hajazungumzia foleni hapa, hajazungumzia ajali hapa, hajazungumzia swala lolote la likitokea biashara yako inakuwaje. Yaani mkwamo wote hajauzungumzia, yeye amezungumzia mafanikio ya hiyo biashara. Kwa nini unataka kuniambia kwenye mafanikio hakuna changamoto? Zikitokea changamoto unazisolve vipi? Ndio maana nikasemaje, mradi ulioanza nao ni mkubwa sana, milioni 5, ungetafuta chini zaidi, ili unajua ukianza kwamba nikianza hivi, kwanza unajitengenezea uzoefu, sijui unaelewa. Hata ukipanda unapanda una glow up vizuri, sio hivyo unavyoanza wewe.
Sasa pale naye kuna kitu kingine nimeona, naye ni biashara ambayo ni nzuri kwa sababu kuna biashara nyingine ya kuuza vitu used.
Mm. Eh.
Vitu used.
Wewe hasa unataka ufanye kitu gani, au wewe uwezo wako ni wa kufanya kitu gani wewe? Labda kitu ulichokisomea ama kitu ambacho ni passion yako, kitu gani unaweza kufanya 100%?
Mi unajua mimi ni nani, ni mtu fulani hivyo, kwa inaweza nikajimix. Yaani mimi sio kwamba eti naweza nikakaa sehemu moja.
Hauna kitu yani, hauna kitu.
Yaani kwamba yes, kama inatokea issue za kuuza vitu used nafanya, inatokea biashara ya hivi kama hivi na ya samaki nafanya, kama duka la nguo pia safi, kwa sababu mimi sina nani una akili.
Nyumbani ulikuwa unafanya biashara gani? Shamba
Sasa kule shamba tuko na nani kilimo tu.
kule ulikuwa unalima, tulime sasa.
Hamna biashara.
Mimi naona bora niwekeze zaidi kwenye kulima, yani urudi shamba. Mimi kuhusu mbegu, kuhusu dawa, kuhusu chochote, mimi nitakuwa natuma. Safi kwema, nitakuwa natuma kila kitu kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Wewe hapo cha msingi ni kuandaa safari, umeona, uende shamba, mimi kila kitu nitakisimamia.
Yaani kule shamba kuhusu kulima, sio kwamba eti mimi ndo nilikuwa najua kulima.
Eh,
Yaani mimi ndo maana sasa hivi sitaki kabisa masuala ya kulima.
eh.
Yaani kwanza kuhusu kulima sitaki.
Ndio maana nasemaje, ndio maana nasemaje, yaani wewe hata kama usipolima wewe ukasimamie mashamba.
Yaani issue ni kwamba
Kuhusu mimi kutuma hela, mimi nitakuwa natuma hela. Ni heri usimamie kitu unachokijua kuliko hivi vitu vingine, tutatiana hasara, tutaingizana kwenye damage za ajabu ajabu, mwisho tuchukiane bure shemeji.
sasa tatizo hapo utanipeleka kijijini. Sasa kukaa kijijini tena mimi saizi yani da.
Eh, hapa mjini una mchongo gani?
Sasa hapa ndo nilikuwa
Hmm.
ndo nataka yani wewe hapo unisupport.
Ah, yani kabla mimi sijakusupport wewe ungetakiwa kunielekeza mimi, we mjini hapa una mchongo gani mpaka utake kwenda shamba? Wewe si umetoka shamba na umesema kule ulikuwa unasimamia vilimo.
Eh, eh.
Sasa mjini hapa una mchongo gani?
Sasa si ndo maana hapa nilikuwa nataka nitengeneze mchongo. Yaani
Huo mchongo upi?
wote naweza nikawa hata winga pale yani sokoni.
Sokoni ukawewinga.
Eh.
Sawa, basi kama unaamua hivyo, nalo ni jambo jema. Unajua mwanaume wanasema kambi popote. Sawa, mimi nitakupangia. Sawa, nitakupangia chumba wewe ukawe winga.
Ah, yaani kabla hujanipangia chumba kwanza nikae kwanza hapo.
Ah ah, mm-mm.
Chumba changu si kile kipo?
Kile sio chumba chako, hapa kwangu. Sawa, hapa kwangu mimi, sio kwako wewe, kwa sababu wewe una ndoto za kufanikiwa na wewe ni mwanaume mpambanaji.
Mm.
Ndio maana nikasema nikutafutie chumba, nikulipie miezi 3, nikupeleke Kariakoo nini hapo sokoni, ukakutane na watu ambao mimi nawafahamu, wakupokee, uanze kuwa huo winga. Si unauweza?
Ila mimi nitakachokifanya asubuhi haupo kwangu, mchana upo kwangu, labda jioni ama usiku ndio utakuwa unapata mlo, yani kwamba ukitoka mizunguko yako usiku utakula, utaenda kulala kwako. Na baada ya miezi 3 ina maana unatakiwa ulipie chumba chako. Kwa lazima akili ikomae. Kwa ndani ya mwaka mmoja nikiona umefanikiwa, ndo tunaweza tukakaa sasa hapo tukajadiliana jambo, sawa? Sasa eh? Hilo mimi ndio nilikuwa nimeliwaza. Kwa hiyo sijali, mimi nitakupangia bwana shemeji, kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa.